Atanasi, leo ndo mwisho wako Atanasi. Niliahidi nitakuwa kwa mikono yangu.
Naona umemtuma kijana wako amwekee sumu Atanasi, si ndivyo? Vai, Atanasi hawezi kufa kirahisi kama unavyodhani. Sasa basi, kabla hujaanza kuniua mimi, nitakuua wewe kwa mikono yangu sasa hivi. Wewe, uko sawa?
Niko sawa.
Mbona shtuka unataja jina langu?
Unajua nini? Nilikuwa naota unanikimbiza. Yaani tuko mbali. Alafu tunakimbiza. Tunakimbizana. Kwa hiyo nataka kunikamata nikapiga kelele. Alafu sipendi. Mwezi wako nimelala naota afu unanicheka.
Nafurahi jinsi nilivyomchanganya mtoto mpaka kwenye ndoto zake naingia.
Kwa hiyo unajisikiaje?
Mwamba. Nikakuletea maji.
Maji. Okay, it's okay.
Pole.
Hii ndoto lazima itimie. Atanasi, lazima nilipize kisasi. Na hakikisha nitakuua. Asma. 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 Asma.
Wewe vipi?
Mtoto.
Mtoto. Mtoto umefanyaje? Alafu umetoka naye, alafu umerudi peke yako. Kulikoni?
Atanasi, Asma simuoni.
Wewe Vai, acha drama zako. Acha drama zako. Wewe umetoka na mtoto alafu unaniambia kwamba umuoni kivipi?
Asma amepotea Atanasi. Kwa nini sina kudanganya? Nikudanganya mtoto wangu amepotea kweli? Asma simuoni. Tulikuwa tunaongozana tunarudi nyumbani. Ila amenipotea katika mazingira ya kutatanisha, sijui hata ameenda wapi mwanangu.
Potea ghafla.
Unaenda wapi sasa?
Najua nimewakosea. Najua nimepitisha muda. Lakini sio kwa adhabu hii ambayo mnaonipa. Kumchukua mtoto wangu, kipenzi changu. Kumbukeni mtaniacha kwenye hali gani? Kumbukeni hii adhabu nyinyi wenyewe ndio mmenipa. Nyinyi wenyewe ndio mmenifanya mpaka sasa mimi sipati mtoto. Leo mnahitaji kuniadhibu, mnaniadhibu kwa kiasi hiki. Kitu gani ambacho mnachonifanyia?
Unafikiri tunatania? Unafikiri sisi tunafanya masiara? Kesho ndiyo siku ya tambiko na mwanao ndo nyama yetu.
Hapana. Mimi naomba mniongezee muda. Niko tayari mimi kufanya kitu chochote. Niko tayari baba kufanya kitu chochote kumnusuru mtoto wangu. Nakuomba, nakuomba, nakuomba.
Sasa hivi ni saa 6 ya mchana. Kuanzia sasa hadi usiku, kabla hakujapambazuka, uwe umetimiza agizo letu. Na sasa hivi sio maiti moja, ni mbili. Maiti mbili.
Atanasi, sasa mbona mimi sikuelewi, eh?
Umefika huongei chochote, na kuuliza vipi kuhusu Asma, umefikia wapi? Hunijibu chochote. Sasa mimi naelewa vipi hapa?
Vai, naomba uniache.
Tena sina kuachaje? Na kuachaje? Wewe kama kapata ajali au kapata tatizo huko niambie, niambie. Sasa unapokaa kimya mimi naelewa nini? Unanichanganya unajua.
Vai, nimekwambia naomba uniache. Kwa nini unaniumiza kichwa? Uelewi.
Mboga. Mboga jamani, leo tuli humu ndani. Karibu. Subiri nichukue hela ndani. Ndio mboga kaenda wapi? Dada. Hata umeua.
Hii ndio njia pekee ya kumpata mtoto wetu. Hakuna njia yoyote nyingine Vai ya kumpata mtoto wetu zaidi ya hii. Asilimia kubwa ya utajiri wangu inatokana na uchawi, na ilitakiwa kabla ya siku ya jana nipeleke maiti moja, lakini sikufanya hivyo. Hivyo wakaamua kumchukua Asma kama sehemu ya adhabu yangu. Ila bado tuna nafasi ya kutetea uhai wa mtoto wetu, na wanachohitaji nipeleke maiti mbili kabla ya siku ya kesho kufika.
Sasa huyo mtu akumwota mtoa wapi?
Inatakiwa tupate mtu, na sijui tunafanyaje.
Nimepata wazo. Kuna sehemu tutampata, lakini twende usiku. Odi. Daeva. Mimi hapa.
Oh, karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Hai, kwanza samahani maana naona nimekuamsha.
Yaani, si unajua tena nalala mapema na hizi kazi zangu za asubuhi asubuhi.
Du, pole. Sasa mimi na mwenzangu tulikuwa tumetoka huko bondeni tukasema tupite hapa mara moja tuje kusalimia. Maana toka tulivyochukua Asma hatujarudi, hatujakuja hata kukuona. Na sio vizuri.
Jamani, karibuni.
Asante. Samahani Daiva, tunaweza na maongezi na wewe, sisi tunaweza kuongea?
Aya, karibuni ndani.
Hapana, hatuwezi kuingia ndani, yani itakuwa sio vizuri. Tuzunguke hata kwa nyuma tu hapo. Ni maongezi machache.
Aya, sawa.
Ah.